Bana, kama kawaida hapo kwa mtazamaji wetu popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali. Karibu sana siku nyingine kwa habari na zile nyingi za kihabari ambazo zimeweza kumake headline katika mitandao ya kijamii. Official Rose D on the microphone. Leo tuko na Anjella wa Harmonize ambaye anamchana makavu Zuchu. Kwanza sina mazoea naye, gari alilonipa ilitaka kuniua. Haya bwana. Mambo yanazidi kupamba moto katika mitandao ya kijamii. Leo tuko na msanii Anjella ambaye ameweka wazi kuwa hana mazoea karibu na Zuchu, akifafanua kuwa hata tukio la kupewa gari halikutokana na ukaribu wao binafsi bali lilitokea kwa bahati tu. Bana Anjella amesema wakati huo alikuwa akifanya interview katika Wasafi FM, ndipo Diva alipomshauri ampigie Zuchu simu ili kumwomba msaada wa gari. Sasa akizungumza kuhusu tukio hilo, Anjella anaeleza kuwa hakuwahi kupanga wala kuwa na mawasiliano ya karibu na Zuchu kabla ya hapo, jambo ambalo linaonyesha kuwa tukio hilo lilijitokeza ghafla bila maandalizi ya aina yoyote. Lakini pia bidada Anjella ameongeza kuwa hakuwa na matarajio makubwa, bali alifuata kile ambacho aliambiwa na mtangazaji Diva kwamba ampigie Zuchu simu wakati wa mahojiano. Bwana Anjella pia amewashangaza mashabiki kwa kusema kuwa hiyo gari ambayo alipewa na bibi Zuchu ilitaka kumtoa uhai. So mara tu baada ya kunusurika ajali, Anjella amedai kuwa vitu vya kupewa mara nyingi is like sio vizuri sana, si ndio? Lakini baada ya kuongea hayo yote, mijadala inaibuka mitandaoni, wadau wakidai kuwa Anjella baada ya kuona kwamba Zuchu kampotezea ndo kaamua kuongea hayo. Maana pia aliwahi kusema kwamba hata kwa Harmonize alienda kwa shinikizo la yeye mwenyewe. Harmonize hakuwa na shida ya kujiunga na Konde Gang. Sasa hiyo huenda ni kutokana na hali yake ya maisha kubadilika na kuwa ngumu. Ndio maana pia ameamua kusema hivyo kwamba alijua kuwa Zuchu alipompa gari angeendelea kumsupport, lakini baada ya Zuchu kumpotezea pia imekuwa chanzo cha yeye kuongea hayo katika mitandao ya kijamii. Lakini inakuwa si jambo poa, mtu amekusaidia, badala ya kukumbuka fadhila hata kama ni kitu kidogo unakuwa unamzungumzia vibaya. Lakini pia kwa mashabiki ambao walimtetea sana Anjella kwa kusema kuwa yupo sahihi, kwa maana Zuchu na Diamond bana walikuwa pia ni kama walipita na nyota yake Anjella, maana toka wamempa gari basi amepotea mazima. Kwa hiyo huenda alizungumza Anjella kwa waganga na wachungaji akaambiwa hivyo, alienda I mean, akaambiwa hivyo, maana ameamua kuachana makavu bila uoga mitandaoni. Hayo ni maneno ya wadau kufuatia kauli hii ya bibi Anjella kwa Zuchu. Mpaka sasa pia hatujamuona Zuchu, hatujamuona Diamond Platnumz wakiongea chochote kuhusiana na hili ambalo ameweza kuzungumza Anjella. Mtazamaji ambao unafuatilia Bio Media, unadhani pengine kauli hii ya Anjella kwa Zuchu imekaa poa? Lakini je, unaamini ni kweli kwamba toka Anjella amepewa gari na Zuchu amepotea kabisa katika game ya music? Unaendelea kuandika maoni yako hapo. Umeweza kuenjoy mtazamaji Official Rose D, wakati mwingine tutakuangazia ili tuweze kuona maoni yako yalikuwa ni gani, si ndio? Bana, uwe na wakati mwema, endelea kushare, endelea kusubscribe pamoja na kucomment.